Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran inapanga mipango mikakati ya kuhakikisha inarekebisha hali ya uchumi wake huku ikiongeza biashara na Urusi hadi dola bilioni 30. Iran kutokana na kuwekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi imekuja na njia mpya za kuweza kufufua uchumi wake kwa kushirikiana na washirika wa BRICS licha ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani. Lakini yapo mataifa ambayo hayajali vikwazo hivyo na kwamba ina uhakika itaweza kufanikiwa na kukuza uchumi wake. Balozi wa Iran huko Moscow, Kazem Jalali, anasema kuhusu matarajio ya mauzo ya biashara, lengo letu la mwaka huu ni kuzidi dola bilioni 5. Hata hivyo, maono yetu yanapita zaidi ya takwimu hizi na katikati ya muhula tunalenga kufikia dola bilioni 30. Jalali alisema wakati wa tafrija ya Jumatano katika kuadhimisha miaka 47 ya mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran. Amesema Iran inakusudia kuzingatia maeneo ya ushirikiano na Urusi kama vile nishati na kilimo, na kwamba ina imani mpango huu utafanikiwa na hali ya uchumi nchini Iran itazidi kukua. Hata hivyo, Iran imesema itafanya biashara zake na washirika wa BRICS na washirika wengine ambao wako upande wake ambao hawana hofu ya vikwazo vya Iran. Lakini pia inaamini kwamba mazungumzo ya wakati huu yanayoendelea kati yake na Marekani yataweza kuondoa vikwazo vya kiuchumi. Iran wakati huu, kutokana na kuyumba kwa uchumi wake, iko tayari kupunguza urutubishaji wa uranium kama sehemu ya makubaliano na Marekani. Lakini pia suala la nyuklia nchini humo halitoweza kuachwa kabisa, lakini kuna namna ambavyo itaweza kuhakikishia ulimwengu kwamba inapunguza mpango wake wa nyuklia, hasa urutubishaji wa uranium, ili tu iondolewe vikwazo vya kiuchumi vilivyokuja kusababisha maandamano makubwa. Iran na Urusi zilifikia viwango vyao vya juu zaidi vya kibiashara mwaka 2022 huku kukiwa na vikwazo dhidi ya Moscow kutokana na hali ya Ukraine na kujiondoa kwa makampuni ya magharibi kutoka Urusi. Mauzo ya biashara yalifikia takribani dola bilioni 5, walakini rekodi hiyo haikurudiwa tena mwaka 2023 ilipofikia dola bilioni 4 wala mwaka 2024 ilipofikia dola bilioni 4.8. Takwimu za mwaka 2025 bado hazijatangazwa, lakini mwakilishi wa biashara wa Urusi nchini Iran, Alexei Yefimov, ameiambia Sputnik, moja kati ya mashirika ya habari nchini Urusi, kwamba Moscow na Tehran zina uwezo wa kurudia na kuvuka rekodi ya mauzo ya biashara ya takribani dola bilioni 5. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio mipango ya sasa ya Iran na inaamini kabisa kwamba mipango hii itafanikiwa.